وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu wapenzi, ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kwa Uislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyozungumza awali katika mada zilizotangulia kwamba darasa letu la Qur'ani, Biblia na sayansi linaendelea. Na leo tutaweza kuangalia vitu muhimu sana. Katika mambo ambayo leo nataka kuyazungumza, tunapoizungumzia Qur'ani, maana yake tunazungumzia kitabu ambacho ni kitabu chenye muujiza mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kukilinda, na ndio maana Qur'an kama Qur'ani, wanapokuja wataalamu wakizungumza wakivumbua chochote, lakini wanakuta bado Qur'ani ishaeleza vitu kama hivyo. Kwa mfano, tukirudi katika Bible, makosa ya Biblia yameanza kupatikana tangu aya za kwanza kabisa katika Biblia. Yaani aya ya mwanzo kabisa imeanza kukosea, na miongoni mwa mambo ambayo hayakubaliani kabisa na tafiti za kisayansi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:1, inaanza kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nayo giza ilikuwa juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaitenga nuru na giza. Giza akaliita usiku na ile nuru akaita mchana. Mungu akaona ya nuru kwamba akaona nuru ya kuwa ni njema, ikawa hivyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Lakini tunaona aya ya kwanza kabisa tayari imeanza kwa makosa ambayo hayakubaliani kisayansi. Kwa vipi? Kwa sababu haiwezekani iwepo nuru hali ya kuwa jua bado. Hapa tunapoanza kuzungumza siku ya kwanza imepatikana, jua bado halijaumbwa, bado mwezi haujaumbwa, nyota hazijaumbwa. Lakini ukiendelea na maandiko, Mwenyezi Mungu akayatenga maji yaliyoko mbinguni katika anga, akayatenga na yaliyoko chini, yale ya chini akaita bahari na nini. Lakini bado tutaenda mpaka tunafika siku ya tatu, bado jua halijaumbwa. Ukienda aya ya 14 na kuendelea, ndiyo jua Mungu anasema na tukaiweka mianga mikuu miwili, ili mkubwa utawale mchana na mdogo utawale usiku. Kwanza pia haya ni makosa. Haiwezekani Mungu aseme mianga mikuu miwili, ina maana jua na mwezi vinalingana, sio kweli. Na katika kuthibitisha hilo ni kwamba hatua hizi za mwanzo tu wa Biblia zimeanza kwa kuonyesha kuna makosa makubwa yanayothibitisha kwamba hayakubaliani na wanasayansi. Kwa kuwa haiwezekani tuweze kupata siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wakati jua hakuna, mzunguko wa jua haupo. Sasa vipi imewezekana kujulikana siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu hali ya kuwa jua halijaumbwa, jua linaumbwa siku ya nne? Ni kuonyesha kwamba haya maandiko hayakubaliani na tafiti za kisayansi. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yunus, ni sura ya 10 aya ya 5. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, huwallazi ja'ala shamsa dhiya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumi ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye aliyeliumba jua, ndiye aliyelifanya jua kuwa taa, yani kuwa mwangaza, na mwezi kuwa nuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anathibitisha kwamba jua na mwezi sio mianga mikuu miwili, kwa sababu jua ni taa na mwezi ni nuru. Kwa hiyo jua ndio ambalo linatoa nishati, ile nishati ndiyo inachukuliwa kwa kuaksiwa mwanga upatikane katika mwezi. Kwa hiyo mwezi hauna mwanga wa asili. Kwa hiyo nishati ya jua ndiyo sababu ya mwezi kupata mwanga, lakini mwanga unatokana na jua. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya inathibitisha wazi kwamba Biblia ipo ndani ya makosa. Kwa hiyo Biblia hapa inaingizwa gereji. Kwa hiyo kwa uchambuzi huu ni kwamba kuonyesha kwamba haiwezekani Mwezi na jua ikawa ni mianga mikuu miwili. Huu sio kweli, na hapa tunaona Mungu ndio akaumba jua, lakini Qur'ani inaeleza kwamba Mwenyezi Mungu alisema kwamba walladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lam adada sinina wal hisaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakadiria kwamba ikawa ndiyo sababu ya kupatikana kalenda ili watu waweze kujua siku na miaka na hesabu zingine. Kwa hiyo kuna hesabu nyingine hizi naziacha, lakini kalenda inapatikana hapa. Sasa ukiangalia katika Bible pia imeelezea tukio hilo hilo, lakini kwa makosa makubwa. Kwa hiyo tunawauliza wasomi wa Kristo, wachungaji, maaskofu, mapasta, inawezekana vipi iwe siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, hali ya kuwa jua halijaumbwa? Jua limeumbwa siku ya nne. Ukiendelea katika aya 14 mpaka 18 kule, ni kuonyesha wazi kwamba maandiko haya hayakubaliani na sayansi. Si maneno yangu, wanasayansi wanatuambia although not all the question raised by description in the Quran have been completely confirmed by scientific data. There is in any case absolutely no opposition between the Quran, between the data in the Quran on the creation and modern knowledge on the formation of the universe. Kwa hiyo wanasayansi hapa wanatuambia kwamba pamoja na kwamba si maswali yote ambayo yameingizwa katika maandiko ya Qur'an, lakini kwa uhakika zaidi ni kwamba yamethibitika kwa mujibu wa data zilizopo ndani ya Qur'an, katika maandiko ya Qur'ani hakuna tofauti, no opposition between the data in the Quran on the creation and modern knowledge on the formation of the universe. Kwa hiyo hakuna tofauti, yani hakuna mapingano baina ya data zilizomo ndani ya Qur'ani na ugunduzi wa kisasa, modern knowledge of the formation of the universe. Kwa hiyo namna ya maelezo na formation zilizotolewa ndani ya Qur'ani na formation zinazotokana na elimu ya kisasa juu ya ulimwengu, juu ya kuumbwa ulimwengu, hakuna tofauti. This fact is worth stressing for the Quranic revelation. Kwa hiyo ukweli huu unachukuliwa kwa heshima kubwa. Ukweli huu unachukuliwa kwa heshima kubwa kuonyesha namna gani maufunuo wa Qur'ani unavyozungumza usahihi. Whereas it is very obvious indeed that the present day text of the Old Testament provides data on the same event that are unacceptable from scientific point of view. Pamoja na kwamba kwa uhakika kabisa, yani uwazi, jambo leo kuwa wazi kabisa, leo maandiko ya Agano la Kale yametoa data katika tukio lile lile la uumbaji, lakini ni matokeo wazi kwamba hayakubaliani na mtazamo wa kisayansi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya tunathibitisha wazi kwamba Biblia haikubaliani na sayansi. Kuna msomi mmoja anaitwa Albert Einstein, katika falsafa yake anasema baada ya kusoma Qur'an, kusoma Uislamu, sio Muislamu huyu, lakini akaandika katika falsafa yake anasema science without religion is lame and religion without science is blind. Let us study the Quran and science and analyze that whether the Quran are compatible or incompatible. Quran is not book of science but the book of science. Kwa hiyo Albert Einstein anasema science without religion is lame, kwamba sayansi bila dini ni sawa na mtu kuwa ni kilema, ni mlemavu. And religion without science is blind. Na pia dini bila ya sayansi ni sawa na mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo dini pia inahitaji utafiti, na ndio maana tunazungumzia ni mambo ya kitafiti. Hapa wasomi wasiokuwa Waislamu ndio watanielewa zaidi kuliko ambao hawana elimu. Kwa hiyo wasomi watanielewa zaidi kwa sababu vitu ambavyo tunazungumza ni vitu ambavyo vimethibitika na wataalamu wa kisasa. Kwa hiyo Albert Einstein anasema science without a religion is lame and religion without science is blind. Kwa hiyo dini bila sayansi ni sawa na mtu kuwa mlemavu, na sayansi bila ya dini, unaona. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya Huyu mwanafalsafa mtaalamu huyu msomi ni kwamba dini bila sayansi ni sawa na mtu kuwa kipofu na sayansi bila dini ni sawa na mtu kuwa mlemavu. Lakini akasema, akatoa ushauri akasema, let us study the Quran and science and analyze that whether the Quran and science are compatible or incompatible. Anasema tuisomeni Quran na kisha tufanye uchambuzi yakinifu kwamba Quran na sayansi vinakubaliana au havikubaliani. Lakini akasema katika maelezo yake, anasema Quran is not book of science but the book of science, kwamba Quran si kitabu cha sayansi bali Quran ni kitabu cha dalili, hoja, miujiza. Hayo ndio maneno ya asiyekuwa Muislamu Albert Einstein. Kwa hiyo kwa maelezo haya tu kuna umuhimu kwamba watu waweze kuitambua Qurani na waamini kwamba Biblia, wataalamu wanasema the Bible is not suitable for human consumption, kwamba Biblia haifai kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo Qurani ni katika uchambuzi wa Qurani, katika uchambuzi wa kisayansi.